But that ocean belongs to me. Because where is my ocean? I am entitled to that ocean. In future we are going to have war.
Ni kwa mshangao tena mkubwa sana kuweza kusikia kwamba asilimia 65 ya Kenya Pipeline inaenda kuuziwa Uganda ama Uganda government bila kuweza kujua ya kwamba hatukujapatiwa ile participation sisi kama Wakenya kuulizwa, je, mnahitaji, je, mnataka, kwa miaka mipi, hatujahusishwa, ni pesa ngapi? So lakini nataka tuangalie ni kwa nini tu at once William Samoei Ruto aweze kuamua kuuza hiyo parastatal ama kushare na Uganda. Reason ya kwanza kabisa, msiweze kusahau Museveni aliweza kuthreaten Kenya hivi majuzi ya kwamba anahitaji kisiwa chetu cha Indian Ocean. Hebu sikiza maneno, si maneno yangu.
But that ocean belongs to me. Because where is my ocean? I am entitled to that ocean. In future we are going to have wars. In the future we are going to have wars. How can you say that you are in a block of flats, that the compound belongs to only the flats on the ground floor, that the compound belongs to the whole block? All the flats are entitled to the compound.
Yeah.
There's no way you can say. So me, I just watch these people. You are really endangering yourself. How can you have a situation like this? Uganda is landlocked inside here. But where is my ocean? My ocean is the Indian Ocean. So, no, no, it belongs, really, me. I'm on the top floor of the block. And then you say the compound belongs only the ones on the ground floor. This is madness. So that's why I say you people, you better unite economically for the sake of prosperity, if you want prosperity.
Yes, of course, inaweza kuwa ni msukumo ambao umetokana na president wa Uganda kuweza kuogofya sana ya kwamba anataka kwenda na sisi kwa moja kwa moja kwa vita. Amesema ya kwamba Uganda ni kama nyumba ya ghorofa. So ghorofa imejengwa ghorofa ya pili. Hatuwezi nyima wale ambao wako chini nafasi ya kutumia uwanja ambao uko pale chini. So akilinganisha na yale maji ya Indian Ocean. So mimi sitaki kujua ni kwa jinsi gani, lakini jambo ambalo naweza sema ameogopa. Kuna kitu ambayo William Samoei Ruto ameogopa. Ameona ya kwamba afadhali asalimishe ama kuenda kwa makubaliano yale ya kuongea ya kuweza kuzungumzia kuhusu mafuta. Msiweze kusahau ya kwamba kuna wakati pia Museveni alikuwa ametaja kuhusu the same same mafuta. Kuna wakati alikuwa anataka kuboycott kuhusu kununua mafuta, alikuwa anataka atengeneze pipeline yake moja kwa moja kutoka hapa tuseme Uganda kuingia Kenya mpaka kule Mombasa. Kuna wakati ambapo alikuwa amezungumza. Ni wakati ambapo pia Uganda Tanzania samahani, ilikuwa imeleta shida sana, ikaweza kusema ya kwamba inataka shares za zile ndege za cargo za pale Jomo Kenyatta. Hebu imagine ndege zinatoka Jomo Kenyatta zinaleta mizigo, alafu mizigo zinatolewa zinginezo zinapelekwa moja kwa moja mpaka kule Tanzania. Na nadhani hiyo deal ilivana. So ni wakati ambapo Samia Suluhu alikuwa na strike, anasema kwamba kama hawatapatiwa ile share ya zile cargo angeweza kuboycott ndege zetu kuweza kutua kule Tanzania. Sijui ni kwa nini Kenya tumebarikiwa. Yes, of course tumefika pahali kama unajua siasa za nchi kama Europe. Kuna wakati unakuta Germany inavamiwa na nchi zingine, unasikia Greece inasema ya kwamba mlituchapa wakati wa vita, wakati ule tungekuwa mbali kama nyinyi. Sasa unakuta ati serikali ya Germany inalipa fidia ya wakati ule ya madhambi ambayo waliweza kufanya. Je, imefika pahali ambapo nchi ambazo zinatuzunguka zinaona tuko fiti kabisa na zinaona ya kwamba tunazidi kutajirika na tunazidi kuwa imara. Lakini usiweze kusahau uongozi mbaya, maisha mabaya. Kama wako na president mmoja kutoka 1986 mpaka saa hii na bado kuendelea wanapangana na mtoto wake Muhoozi. So unashindwa, je, watakuja kuendelea? Tunahitaji kiongozi two term, na akiingia first term akiingiza jokes anatolewa na ile one term akienda akiendanga. Lakini kama Museveni, yes of course, ako na ile mind ambayo Aliweza kunukuliwa kwa video fulani, inaweza kuwa ni at least ile muungano wa East Africa unafaa kushare ile maji ili kuweza kujikinga na zile vita ambazo zitatokelezea siku ambazo zijazo. East Africa inafaa kuwa pamoja, na maybe wanaona Kenya Navy haiwezi kuwa ama haiwezi stahimili zile vita ambazo zitakuwa. Hebu sikiza hii video, utasikia iko na sense somehow.
The issue of strategic security. This is why I talked about the Indian Ocean. Even if we are together in this African community, we don't plan defense together. You find Kenya they got their own defense, Uganda has, Tanzania has, and the countries near the shores, they are there, but maybe they may not have capacity, financial. So that's why I was talking of political federation, so that we maximize our potential. How can I be hostile when I'm promoting economic integration?
Yes, of course, kama ingekuwa hiyo ndio reason ambayo wanataka Indian Ocean, ingekuwa ni reason ya maana kidogo, ile tunajipanga kwa sababu ya siku za usoni kuweza kuprotect zile territory, na kuna ushirikiano ambao wanaweza kuwa pale. Yeah, hata nchi zingine nyingi wanga zinashirikiana, zinaenda pale kwa kisiwa, unakuta jeshi la Amerika zimeshikana na jeshi fulani la Britain, wako mpaka na makambi kila sehemu zozote. Unaweza kuta hata Germany ukute kuna kambi za jeshi wa Amerika wako kule. Yeah, katika ile harakati ya ushirikiano wa hali ya kivita ambazo wanataka kuepukana nazo ama kujiprotect siku ambazo zijazo. Lakini mimi kwangu 100% sioni ikiwa hiyo ndio ilikuwa reason. Hiyo tu ni amekuwa mwerevu kidogo baada ya kuona kuna utata na mambo ambayo aliyazungumza hayakuwa mambo mazuri, ni ya kupiganisha pale Kenya na Uganda, kwa sababu president wetu ameshakubali kuweza kupeana kiziwa na amefika pale. Na jambo ambalo lilikuwa la kushangaza, hata hajakaa wiki mbili ameshafika pale, ameshaweka ile mkutano na president na wameshaongea, na akaweza kuleta lawama kwa wanahabari ya kuweza kupeperusha habari mbaya ya kwamba wanahabari ndio wanasema sijui Uganda ilikuwa invade, na huyo ni president wa Uganda alizungumza yale. So nataka usikize jinsi ambavyo president wetu ameshafunguka, biashara imeshagongwa pale, deal imeshaivana. So sisi hatuna chetu ila kuweza kukubali ya kwamba Kenya pipeline imeshagawanywa, lakini ile participation hiyo ndio kitu ambayo inaharibia William Samoei Ruto kwa njia kubwa sana. Hatujui ni kuuziwa kabisa, hatujui kama ni ile ushirikiano wa Kenya na Uganda ya kwamba ingizeni pipeline yenyu mpaka kule, ni nani atafikisha wapi. Hiyo yote hakuna kitu ambayo tunajua sisi kama wa Kenya. Sikiza hii video ya rais wetu akipaka mafuta, lakini akipanguanisha upande wa wanahabari kwa kuchochea. Sikiza hii video.
Uganda is assured of the access to the sea through Kenya. And that is why we are not only extending the pipeline, we are also extending the road, and we are also extending the railway, because we believe that this region needs to move as one. For those who want to engage us in negative talk, we want to tell them, please give us a break. We do not have time for negative talk. We have time for progress. We want to work together to create jobs. We want to work together to attract investment. We want to work together to do investments like the one I see here today, the ones we are doing in Kenya and doing in the rest of this region. We want to connect this region so that we can share prosperity, because poverty cannot be shared. I reiterate Kenya's readiness to continue working hand in hand with Uganda, Rwanda, and all our East African partners to transform today's milestone into tomorrow's prosperity. Thank you very much, Mr. President, for inviting me to participate with you in this great event. And I want to assure you of the people of Kenya's continued friendship, commitment, and working together for the progress of our region. Thank you very much. God bless you.
Mimi kwangu ni aibu kubwa sana kuona Kenya tunauza parastatals zetu kwa nchi zingine, kwa sababu asilimia zaidi ya 65 ikiuziwa Uganda inamaanisha nini? Hatujahusishwa, hatujui wao ndio wanajenga, ni sisi tuliowapatiwa pesa. So tukiona wa Uganda wakipitia pale, hatakuwa tunajua wanaenda wapi, wakitoka wapi. Na usisahau ni wazee akina Muhoozi wakiachwa, vijana ambao walikuwa wanasema kufika Nairobi wanahitaji siku 2. Hebu imagine tuna deal na watu kariba gani? Lakini ni viongozi. Uganda as a people, Ugandans as a people ni kitu kimoja na Wakenya. Sisi East Africa tuko kitu kimoja, lakini viongozi ukiangalia wako na haja zao tofauti tofauti. Mimi nitamlaumu President wetu William Samoei Ruto kwa kureact na hiyo kitu. Wangetafuta uhusiano mwingine wa kupata kile kisiwa ama kuweza kugadi pamoja, because wanapata kisiwa kwa sababu gani? All hii deal ilikuwa kwa sababu ya mafuta, na hii kitu Museveni ameshaizungumzia, ameshaitaka ya kwamba mafuta yake itoke moja kwa moja Indian Ocean kupitia Nairobi, hata kama ni barabara moja kwa moja. Lakini story ya kuuziwa mafuta na Kenya, hiyo kitu ndio imebo Museveni. Lakini sisi hatukuchagua kufika pale. Lakini sasa wakifika ya kwamba wanazungumzia mambo na vita, William Samoei Ruto amecheza kama yeye kuweza kutuliza hii maneno ili waweze kusukuma wakati. Lakini watoto ambao wamewaachia hao ndio sasa, je, itakuwaje na Muhoozi? Itakuwaje na serikali zingine ambazo zitakuja ziseme hii contract tumechapilia mbali, hakuna hiyo story? Itakuwa ni ngumu. Itakuwa sasa tumeshaingizwa katika vita ambazo sisi hatuvijui, vita ambazo ni za kisiasa. Yeah, William Samoei Ruto hapo ametuuza vibaya zaidi, na tukielekea 2027 mambo yatakuwa bado mazito saidi yake, kwa sababu akirudi hatujui nini ingine ambayo atakuja kuuza. Kenya yetu hatujui itakuwa wapi, because akiingia kila kitu kitaweza kupita, kwa sababu mambo ni yake. Umeona tu finance bill 2024 tuliweza kuangusha, lakini unasikia wao wenyewe wanatokelezea na kusema ya kwamba walitokelezea tu finance twingine tudogo tudogo na wakatupitisha tuote, iko equivalent na ile tu moja ambayo tulikuwa tumeipiga wakati ule. Yeah, I wish you all the best, mkuwe na wakati mzuri. Hii tu ndio maoni yangu mimi kama Mkenya wa kawaida. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, please na kuweza kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima, bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao ciao.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini.